Kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sie tunaongelea jambo la kesho kutwa, nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilioneshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani we unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale, kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linaimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes, naona mama. Alafu huyu mama ana doto wake huyu mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjoeni kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzio yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Simama hapa.
Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga, mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga wataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka ombi lift hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi nyumba usiingie uso juu utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa
Moja. Matapeli. Ngoja ya kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga.
Ndio.
Huwezi kufika umri huu wewe pacha. Umewahi kuwaona pacha wazee?
Eti hamna.
Wapi?
Tuna squad kijoto.
We dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema.
Mapema mapema.
Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio?
Naam. Ndio.
Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Mnaweza mkapata baraka na nyinyi mkazeeka nao. Eh bwana, Kwa ufupi tu, unaitwa dada nani?
Asma.
We Asma. Huko kuna Asnati. We unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huko kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana.
Kama Kiarabu vile.
Ne ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni. Bwana, hawa wanahitaji jezi.
Jezi ya mapacha.
Wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama we basi mama wo. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Kurna, Yagna. Sisi Yanga tunaitwa Yagna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio? Tuende kwa wingi na tukifika uwanjani hakuna kukaa. Kuna dada yangu anaitwa Sakina Walioka. Sakina Walioka. Ukimtazama kwa oga unaweza ukasema ndo waziri wa michezo. Kumbe wapi? Kuna dada yangu mwingine.
Wapi? Lupaso, mambo yanakuwa ngari ngari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi sina maneno mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Namuomba Sauda Mwilima. Hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet anaitwa Sauda Mwilima. Mkifika wengi mnaondoka. Dada yangu Mwanne. Mwanne huyo. Mwanne yake. Mwanne yake. Anaitwa Anet. Mwanne yake. Dada usikimbie basi basi dada, usije ukaanguka. Maana unapokimbia namna kuna watu unawatisha huko. Twende da Sauda.
Mbagala, mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile harakati za kuchukua kombe. Kombe si ni la kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi.
Dada Mwanne.
Asante. Mbagala hoi hai.
Hoi.
Yanga hoi hai. Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fanu, ukipenda niite toto la matashiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Halafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale kajambanane wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya damu pula puku kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna hiyo, natamani kuendelea lakini nataka niachie maiki.
Mama. Eh bwana, asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, njoo na Miriam Robert. Mama. E jamani, mama.